Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Rejea Injili ya Luka sura 21 mstari wa 17. Tarehe 6 Septemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Donasio, askofu na mfiadini. Donasio aliishi karne ya 5 nchini Algeria. Wakati wake uzushi wa Ario ulikuwa umeenea sana na ulilivuruga vibaya kanisa, hasa katika Afrika ya Kaskazini. Wakristo wengi na hata mapadri waliyakubali mawazo ya Arius ya kwamba Yesu si Mungu na hivyo si wa milele. Kuna wakati ambapo Yesu hakuwapo, hivyo Yesu ni mwanadamu tu. Hali ya kanisa ikawa mbaya zaidi Kaisari wa Roma alipojiunga na kundi lao, mambo yalikuwa mabaya zaidi. Mnamo mwaka 484, Kaisari aliamuru kwamba wale Wakristo waliokuwa waaminifu kwa Papa na walioshikilia mafundisho tofauti na Ario, makanisa yao yafungwe na mali yote ya makanisa hayo pamoja na mali ya mapadri na maaskofu waaminifu kwa Papa itataifishwa na kumilikiwa na wafuasi wa Ario. Askofu Donasio na maaskofu wengine watano wa mkoa wa Beisasene nchini Algeria, Presidius, Mansetus, Germanus, Fusculus na Letus, wakakataa kutii amri ya Kaisari. Kwa hiyo wakakamatwa na kutiwa gerezani. Huko kifungoni walipigwa sana, kisha wakapelekwa jangwani mbali sana na watu ambako hakuna chakula wala maji. Wakakaa huko hadi wakafa kwa kiu na njaa. Ee Mtakatifu Donasio, askofu na mfiadini, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.